Mumeambiwa hapa bishop wenu King'oo Wambua, si mnamjua? Yeye amekuwa bishop wetu Bungoma for 21 years. Tukikaa na yeye na headquarter yake na kwangu nyumbani kwenye ninakaa, the difference ni kilomita 1. Tulikuwa tunatembeleana kila siku nikiwa nyumbani, tunaketi tunaongea. Yale alitufanyia kule, huwezi kujua, si mtu alizaliwa huko. Alijenga makanisa, alijenga shule, aliunganisha watu, aliombea wagonjwa, alifanya kila kitu. Wakati alikuwa amehamishwa kuja Machakos, sisi zote kama viongozi wa Bungoma tulikusanyika katika stadium yetu ya Masinde Muliro, tukakuwa na misa karibu 3 hours. Hawa Dr. Mukhwana walileta ng'ombe, sijui hizo ng'ombe alipeleka wapi. Walileta ng'ombe, walileta wimbi, walileta kila zawadi. Na yeye akikanyaka Bungoma tunamkaribisha kama mtoto wetu, na yeye sasa ndiyo bishop wenu. Nimeona jana Pope amemuongeza madaraka ingine kusimamia Machakos na wote. Mtu mzuri lazima aongezewe na mtu mkatili lazima apunguzwe. Sisi tukija hapa, mimi sijakuja hapa kwa sababu mimi ni Mluhya. Hata sijui kwa nini Mungu alinifanya nikazaliwa Mluhya, nilijikuta tu huko. But the most important thing ni sisi ni wa Kenya. Ukiwa hapa kama wewe ni Mkenya, ukisikia mtu amepigwa risasi kule Vanga, Kwale au kule Turkana, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako. Sio vile ukisikia mtu amepigwa risasi kule China, the pain you feel is not the same pain you'd feel if you are told mtu mmoja amekanyagwa pale Chumvi au amepigwa kule Garissa, kwa sababu ni Mkenya mwenzangu. Patriotic feeling. Shakespeare said, "Courage is not courage if you use it to hit your head against the wall, it is stupidity." Na tunataka tuwe na viongozi ambao wanajua the limit of where to go, what to say, where to say, how to say, and the impact on society. Na waomba wa Kenya, hasa viongozi, upunguze siasa ya kukatakata nchi yetu kikabila au kiregion, kwa sababu katiba yetu inasema every Kenyan has a right to live, own property and enjoy peace anywhere and everywhere in our country. Huo unatoka Masaku, huo unatoka Kitui, huo unatoka kule kwetu kwenye tunapenda Busu Manaingoho, ukiwa unatoka Kisumu kwa kina Obuor, ukimpatia chakula kama hakuna samaki si chakula. Ukija hapa kwenu kama hakuna mdhokoi hakuna chakula. Lazima tujue our diversity is the source of our strength, na ndivyo tutaishi. Na kama kuna mtu yeyote anataka kufuruka amani ya nchi, ikiwa ni mimi nitolewe, akiwa ni Makau atolewe, akiwa ni Kamene atolewe, ikiwa ni wewe utolewe, because we want peace for everybody.